Timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya na timu ya Mwadui FC zimetambiana kuwa kila mmoja kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu baina yao utakaochezwa hapo Jumatatu hii katika dimba la CCM Mkwakwani katika jiji la Tanga. Mwanamichezo wetu Mariam Shedafa anafafanua zaidi.
Ni kikosi cha Mwalimu Juma Mgunda Coastal Union kikifanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Mwadui utakaochezwa Jumatatu hii. Kwenye mazoezi haya kuna wachezaji ambao hawakuonekana kwenye mechi iliyopita, akiwemo mchezaji Chuji na kipenzi cha watu AliKiba. Na hapa tutazungumza na mwalimu maandalizi yake kuelekea mchezo huo.
Tumezungumza na vijana, tumejaribu kufanya nao mazoezi mepesi. Na hakika kabisa yale mapungufu makubwa ambayo yalijitokeza mchezo ujao nafikiri Mungu akijalia tutapunguza kwa kiasi kubwa sana, na yale mazuri ambayo yalijitokeza tutafanya yawe mazuri zaidi ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Alikishakuja sasa kwenye training pase, akishakuwa tayari atacheza tu, kwa sababu tunamtaka sisi sio acheze tu, atusaidie.
Tumejipanga vizuri kwamba tumejipanga tuende tukatumie nafasi kwa sababu tunapata nafasi nyingi sana ila tunashindwa kuzitumia. Tumejipanga vizuri mazoezini, tumefanyia kazi. Naamini kesho inshallah Mungu atatujalia tutafunga.
Hayo ndo maneno ya wagosi wa kaya Coastal Union kuelekea mchezo huo. Na kwa sasa tupo katika dimba la CCM Mkwakwani, na nyuma yangu kama unavyoona hapo ni Mwadui wakifanya mazoezi na kocha pamoja na wachezaji wanazungumziaje kuelekea mtanange huo.
Coastal Union sio timu mbaya, ni timu ya vijana wadogo, ni timu imepata matokeo mengi vizuri kwao. Nikizani mechi yao inakuwa nzuri sana zaidi, ndio maana tumepatia heshima zao kama timu nzuri kwenye ligi. Timu imekuja vizuri na nikizani iko nyumbani itakuwa tutakutana na kazi ngumu sana kidogo, ila na sisi tumejiandaa kukabiliana na hali ya hapa Tanga, japokuwa kuna wachezaji tumeacha nyumbani, lakini wenye wamebaki nyumbani tuna wa kucheza nafasi zao.
Nadhani cha msingi ni kufuata yale ambayo tumeelekezwa na mwalimu na kupunguza makosa ambayo yamesababisha tukapoteza mchezo uliopita. Kwa hiyo nina imani kesho tutaingia tukiwa na hali mpya kwa ajili ya kushinda mchezo.
Kama unavyoona hapo uwanja uko vizuri tayari kabisa kwa ajili ya mtanange wa kesho ambao utachezwa hapa majira ya saa 10 za jioni. Kutoka hapa katika dimba la CCM Mkwakwani, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.